Bondia wa Afrika Kusini uzito wa lightweight Simiso Buthelezi amefariki dunia baada ya damu kuvujia kwenye ubongo wakati wa pambano lililofanyika mwishoni mwa wiki huko Durban. Buthelezi alikuwa akizichapa na Siphesihle Mntungwa kuwania ubingwa wa WBF All Africa Lightweight Jumapili, lakini pambano hilo la raundi 10 lilisimamishwa na refa baada ya Buthelezi kuonekana akirusha ngumi patupu kama vile hakuwa akimuona hasimu wake. Video za pambano hilo zinamuonesha Mntungwa akianguka kwenye kamba, na kisha baada ya pambano kuanza tena, Buthelezi alienda kwenye kona tupu na kuanza kurusha ngumi. Ndipo hapo refa alipoamua kulisimamisha pambano hilo kwa sababu ni wazi kwamba Buthelezi alikuwa hamuoni mpinzani wake, yani kama vile alipata upofu ghafla ulingoni. Mntungwa alitangazwa mshindi na Buthelezi alianguka hapo hapo na akakimbizwa hospitali, na ndipo huko ilipobainika kuwa alikuwa akivuja damu kwenye ubongo. Chama cha ndondi cha Afrika Kusini BSA kimethibitisha kuwa Buthelezi alifariki dunia Jumanne ya jana jioni. Chama hicho kimesema kitafanya uchunguzi wake binafsi wa kitabibu kuhusiana na tukio hilo na itatangaza majibu yake. Mwalimu wake wa mazoezi Bheki Mngomezulu amesema Buthelezi alikuwa buheri wa afya kabla ya pambano hilo. Hii ni habari ambayo Afrika Kusini imesababisha huzuni kubwa sana kutokana na video yenyewe kwanza kusambaa. Ndio hivyo tena, kumbe aliumizwa vibaya na ngumi ambazo nadhani hii ya mwisho ambayo ilimpelekea mwenzie kuanguka, yeye pia alikuwa amepigwa ngumi moja ya uso. So baada ya hapo ndo kila kitu kikabadilika na akawa haoni mbele, yani kama alikuwa anapiga hewa hivi, kwa sababu ni kama alipatwa na upofu wa ghafla. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.